Hapa mbele yenu mnavyoona kuna nyumba ambayo imejengwa kuonesha jinsi gani ya kuunganisha umeme katika nyumba, yani wiring, kwa mfumo wa msambamba, parallel connection. Kwa hiyo hapa tutaonesha kwanza, hapa tumeona kabisa kuna foundation ambayo ni sehemu inayosupport hii nyumba ili isiweze kuanguka, lakini pia hapa hivi kuna hii bodi ambayo yenyewe ina supply umeme kwenye hii nyumba, kwa hiyo inasambaza umeme kwenye hii nyumba. Kwa hiyo hii hapa ndo inatumika kama nguzo ambayo itatoa hapa umeme kuelekea kwenye hii nyumba, kwenye hii connection au muunganiko huu wa msambamba. Kwa hiyo nimkaribishe pia aendelee.
Also, we have said we have lighting conductor, which prevents house from lighting. Lighting at the effects may disrupt the house. Also, lighting may pass through the S wire to direct to the ground. I'm going to welcome my friend to explain about connection in the house.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nitaenda kuelezea kutokana na namna ambavyo sisi tumechagua tutumie sakiti sambamba au mfuatano. Lakini sisi tumeamua kutumia sakiti sambamba kwa sababu moja ambayo ni kwamba wakati ambapo wiring itakapokuwa ikifanyika ni kwamba yule ambaye atakuwa akifanya ile kazi lazima atazingatia kwamba endapo kutatokea na electric shock, yani kutokea na short ya umeme, sasa kama balbu moja itaungua, maana yake zingine zitaendelea kufanya kazi. Kwa sababu katika majumba mengi kunakuwa na labda kunakuwa na kukosea kwa kufanya wiring ambayo ni nzuri, itasaidia nyumba kuweza kuonekana vizuri. Sasa tutaenda kuwaonyesha ni kwa namna gani ambavyo parallel connection inakuwa inafanya kazi kama ifuatavyo. Hapa tumeshaunganisha, kwa maana yake ni kwamba umeme hapa utasafiri katika hii nyumba nzima, na tutawasha, lakini hawataona wote. Sasa hapa kwa ndani, ukiangalia kwa ndani umeme umewaka, maana yake balbu tayari imeshawaka, umeme umeshasambaa. Lakini sasa tunaweza tukaconnect hapa kwa nje hapa, nadhani hata mgeni rasmi unaona hapo kwamba kuna taa ya nje imewaka. Sasa kwa kuwa taa ya nje imewaka, kwa hiyo sasa kama kutatokea na short ya umeme, maana yake hii kisha zima, hii kizima, hii hapa itaendelea kufanyeje? Hii hapa ya ndani itaendelea kuwaka, na kwenye gorofa ya chini, maana yake tumetengeneza hii nyumba katika gorofa mbili. Mnasemaje? Sasa
Ya basi mnazo dakika 2 malizie kwa maonyesho mengi. Asanteni sana, malizieni sasa. Go in English. Yeah.
In the house, you have connection in parallel. Parallel connection. Parallel connection has different advantages. Parallel connection, when one bulb are broken by electricity, will prevent other bulbs. Also, when one bulb gets a shock, other bulb will continue writing. This is importance of parallel connection. Thank you.
Ndugu zangu wa Kiswahili, hapo amesema katika muunganiko huu wa sakiti msambamba kwamba balbu moja ikiungua basi nyingine itaendelea kuwaka. Kwa hiyo muunganiko huu ndio unaotumika katika majumba mengi, kwa sababu ukitumia muunganiko au sakiti mfuatano, basi balbu moja ikipata shida na balbu nyingine hazitaendelea kuwaka. Kwa hiyo muunganiko huu una faida sana, tunashauriwa kutumia katika majumba yetu.
Tuwapigie makofi mengi jamani.